Kijiji cha Eshirumba, eneo bunge la Ikolomani, kaunti ya Kakamega, amelazimika kuishi chini ya mti baada ya mvua kubwa inayonyesha sehemu hiyo kuangusha nyumba yake. Alphonse Chivashi anasema kuwa ameishi chini ya mti huo kwa majuma 3 sasa na huenda sehemu hii ikawa makao yake kwa muda iwapo wahisani hawataingilia kati na kumnusuru. Anadai kutelekezwa kunradhi na familia yake, na anasema ameishi kwa mahangaiko ya kijibaridi kikali nyakati za usiku, mvua na hata jua kali majira ya mchana. Majirani zake ambao wamekuwa wakimsaidia na chakula wametoa wito kwa wahisani kuungana na kumpa mzee huyo makazi ya kudumu.
Pika sande. Hii nyumba ilianguka sasa wiki 3 imekwisha kama nyumba imeanguka, na mimi nalala nje kutoka siku ile. Kwa hivyo chakula inakuwa tu bahati ya Mungu ndio nikule chakula, kwa sababu nitoka hapa kidogo, alafu mtu nimwambia nalala nje na mimi sikuli kitu, alafu huyo mtu ananipea kitu kidogo, nikienda Malinya kwenda kukula maharaku, mimi na kurudi kulala. Nasikia baridi mingi tena mvua inaninyeshea, sioni mahali ya kwenda kujikinga mvua hiyo, kwa sababu siwezi kuingia kwa nyumba ya mtu hapa.
Mzee ni bahati nasifu, akipata akipita kama iko tunampatia, kama hakuna kwa wingi anatumia matanga. Saa zingine tunaweza mpatia tukimpata, kama hatujapata anakaa hivyo.
Tuungane mkono na kila mtu yeyote anasaidia mzee ili tuone kama mzee amelala kwa nyumba.
Tuelekee Busia ambapo